Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili kuna matukio matatu makubwa barani Afrika. Pale nchini Sudan, hatimaye rais wa taifa hilo Omar Hassan Al Bashir ametangaza hali ya hatari ya muda mrefu. Hii ni baada ya kuwepo kwa maandamano yenye kushinikiza yeye ang'oke madarakani. Lakini kando na hapo, katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila Kabange naye pia amesema anarejea katika siasa za nchi hiyo, kauli ambayo imeacha maswali mengi mno. Lakini Nigeria wao wanaendelea na harakati za kupata rais wa taifa hilo. Je, atakuwa ni Muhammad Buhari ama mshindani wake mkubwa katika uchaguzi huu Abubakar Atiku? Hayo wa Nigeria ndiyo ambayo watatoa majibu. Naye kualika kwenye Mizani ya Wiki hii leo naitwa Nurdin Selemani. Kuangazia haya studio tumemwalika Daudi Francis, yeye ni mwanahistoria lakini pia ni mchambuzi wa siasa. Karibu sana Daudi.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kando yake tunaye Deus Kibamba. Kwa muda mrefu sana huyu mtu amekuwa adimu, lakini hatimaye hii leo tumemnasa tena katika kamera zetu. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia amebobea kwenye masuala mazima ya usuluhishi wa migogoro. Karibu sana bwana Kibamba.
Nakushukuru sana.
Habari za siku?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Kwema.
Yeah. Kwema.
Tuanze na la Sudan. Wewe ni mtaalamu kidogo haya mambo. Rais Omar Hassan al-Bashir baada ya shinikizo kubwa, wengi wakisubiri uchaguzi wa mwakani, ye tayari chama chake kimeshampitisha kuwania urais, lakini anakutana na pingamizi na hatimaye sasa anakuja na hiyo taarifa kutangaza state of emergency kwa kimombo, ama hali ya hatari. Tumezoea kusema hivyo ama tahadhari, kwa sababu ukishatangaza hii manake kuna baadhi ya vitu havitumiki tena, kama katiba inawekwa kando, jeshi inaongezewa madaraka zaidi na mambo mengine kama Sudani hii inakwenda wapi?
Inakwenda labda kwenye tafsiri mbili. Moja inaweza kusema kama ukiwa wewe akili yako inafikiria mambo mabaya, unaweza kusema kwamba tunakwenda kwenye hali mbaya sana. Lakini kwa uzoefu tulionao, hali ikifikia hapo, hizi state of emergency, hali za hatari zikianza kutangazwa, huwa zinaanza kuongeza idadi ya wanaofikiria hali ya nchi hiyo. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachambuzi, sisi kama watafiti tunaanza kufunga mabegi kuelekea Sudan. Wale ambao huwa mnaogopa milio ya bunduki hapo ndio inabidi mwanze kukimbia. Maanake utashangaa kuna watu wataanza kufunga virago wanakimbia Sudan. Wameanza actually. Wakikimbilia sehemu mbalimbali, wengine wanakwenda sehemu za Arabuni, wengine wanatawanyika. Sudani ina hiyo sifa ya kuwa katikati ya ile tunaita geopolitikia ya Arabuni na hii ya huku tunaita Sub-Saharan Africa. Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hivyo watatawanyika. Lakini nadhani hali ambayo si nzuri, kwa sababu nchi nyingi zikifikia marais wanaanza kutangaza hali ya hatari, ndipo mtifuano unapoanza kisawasawa. Kwa sababu sasa unakuta wafanyabiashara wanaanza kupunguza stock za kuingiza. Utaratibu wa kawaida unakuwa si wa kawaida tena. Kutembea tena kwenda kununua kitu dukani saa 2 usiku marufuku. Kwa hivyo unaanza kufanya misururu katika mitaa izidi kuongezeka, kwa sababu na wafanyabiashara wanaanza kupata kupunguza bidhaa za kuingiza. Kwa hivyo uchumi unazidi kufinywa. Na nikumbushe tu kwamba Sudani imekuwa kwenye vikwazo kwa miaka mingi. Vikwazo vikaanza kulegezwa baada ya jumuiya ya kimataifa kudhani kwamba Al-Bashir alikuwa na uwezekano wa kukataa kuteuliwa kugombea tena urais. Mwaka jana chama cha NCP, chama chake tawala, kilipomteua akakubali, ndipo tumeona maandamano yameanza. Na nikumbushe kwamba pia Al-Bashir alikuwa amewezesha kutungwa kwa sheria ya vyama vya siasa. Sheria kandamizi sana. Naweza kusema ni nchi mbili tu au tatu Afrika ndio zina sheria ya namna hiyo mbaya mbaya mbaya. Na sheria ile imeua vyama vya siasa. Chama cha siasa cha Umma kwa mfano, ambacho ni chama kikubwa, naweza kusema kinalingana au kimezidi NCP, chama tawala, hivi sasa tunavyozungumza hakipo. Hakipo kwa sababu watu wameshambuliwa, sheria inang'ata kulia, majeshi yanang'ata kushoto, polisi wanakung'ata upande mwingine. Kwa hivyo ni kwamba hakipo. Lakini wanaokuja kuikomboa Sudan, kama litatokea hili ulioniuliza, ni kitu kingine kipya, si vyama vya siasa.
Kwa hivyo nadhani funzo moja hapa ni kwamba watu wakibanwa sana upande wa kushoto huwa wanatafuta pa kuchomokea. Kulia au katikati patapatikana tu. Na hilo ndio tunaliona. Wataalam, vyama vya wanataaluma wa Sudan wanaitwa SPA, ndio wanao mobilize watu, wananchi kupinga hali mbaya iliyopo hivi sasa kwa Sudan, na nadhani vuguvugu hili halitaishia sehemu jirani sana, litakwenda mbali sana.
Francis, si vyama vya siasa tena vyenye nguvu Sudan.
Ndio.
Linaibuka jambo jipya kabisa ambalo linamtia matatizoni Omar Hassan al-Bashir, licha kwamba bado anaungwa mkono na jeshi na yeye ni jenerali, anaamini kwamba ana nafasi hiyo, lakini hata hao wanajeshi wengi ameshawafunga.
Wafunga, ndio.
Bashir bado ni Bashir yule ambaye alikuwa akitetemesha Afrika.
Bashir sio yule. Sio yule kwa sababu nyingi. Ameeleza hapa mtaalam Deus Kibamba kwamba hali ile mwanzo ilikuwa inaonekana kwamba akipambana sana na vyama vya kisiasa. Na unajua nguvu ya Bashir, nadhani hata ile migogoro mingine ambayo ilijitokeza na kujikuta kwamba mahakama ya kimataifa imetoa warrant ya kumkamata. Nafikiri ile warrant bado haijafutwa mpaka leo, hati ile ya kumkamata. Sasa ilikuwa inaonekana tu ni sababu tu za kijamii na vitu vya namna hiyo. Lakini wakati huu sasa wananchi wa Sudan sio swala tena la uchumi wala sio swala la siasa. I mean, sio swala la siasa wala sio swala la kijamii, ni swala la uchumi. Uchumi ndio imekuwa kichocheo. Na tabaka jipya kabisa la wasomi ndio limeingia katikati ya nchi na kuanza kuleta zile kuandaa kila kitu. Na unajua katika nchi nyingi hasa za Sudani na Sudani ya Kusini, watu ambao wana elimu kubwa wanaheshimika sana na wanaaminika pia. Wanaaminika kwa sababu jamii zinaamini kwamba wale ni watu ambao wanabeba maono mazito ya taifa. Na kiukweli ni kwamba Bashir alitakiwa, nafikiri hii hati ya hali ya hatari inatakiwa kiwe ni kipindi cha mpito ambacho yeye ajitafakari. Kuna wakati fulani mambo ya namna hii kabisa yalitokea India. Wakati huo Indira Gandhi aliitisha warrant ya namna hii kabisa. Hali ilikuwa hivi hivi. Kwanza alianza kukamata majenerali ndani. Kwanza ugomvi ulikuwepo ndani ya chama chake. Pili akahakikisha kwamba vyama vya upinzani havifanyi kazi, na mwisho ikafikia stage ya namna hii ambapo sasa ni wasomi wale wakaamua kuandaa yale maandamano. Kwa hiyo lakini kipindi kile wataalamu wa mambo wanasema Indira alipata ajali ya kisiasa kwa sababu hakutumia muda wa hati ya dharura, hati ya hatari kuweza kujitafakari na kuangalia ni kwa namna gani sasa atairudisha nchi katika namna inayofaa. Nafikiri Bashir sio yule, lakini kama ataweza kutumia kipindi hiki vizuri, kwamba wakati huu sasa ambao nchi ametangaza kwamba ni hali ya hatari, bila shaka vyombo vya habari vitadhibitiwa zaidi, kutakuwa na udhibiti mkubwa wa polisi, kuna watu wengi watakamatwa, watu wa upinzani watakaoongoza maandamano pia watakamatwa, kutakuwa na sijui kwa nchi ya Sudani, lakini nchi nyingi ukitangaza hali ya hatari, maana yake pia vyombo vya usalama vinatumia nguvu ambayo ni kubwa zaidi na ni nguvu ambayo isiyo dhibitika kwa wakati huu, na hakuna kesi yote ambayo itaenda mahakamani wakati huu. Sasa mimi nafikiri kwamba Bashir anaweza kujitafakari na akaamua kukataa kule kuteuliwa kwake na uteuzi wake na kile chama chake kwenda kugombea. Anaweza akakabidhi sasa, akaambia mimi naandaa uchaguzi ukapita na akabaki na heshima yake. Vinginevyo kama atatumia nguvu wakati huu na mpaka inafika mwakani ambapo ni mwaka wa uchaguzi, basi hali itazidi kuwa mbaya na bila shaka ataingia kwenye rekodi kati ya marais ambao waliondolewa madarakani.
Kibamba, kule Omdurman ndio kunaonekana kitovu cha hizi vuguvugu zote. Bado mwenyewe Al-Bashir ameonekana Darfur juma lililopita na wanajeshi wake na wafuasi kadhaa wakiimba nyimbo za ushujaa na kumsifu, lakini hali bado imeendelea kuwa mbaya.
Mfalme, historia. Historia inatuambia mfalme huwa hakosei. Washauri wanaomzunguka Bashir sasa hivi waliobaki wamezidi kwanza kupungua, lakini waliobaki ni wale wanaomwambia mfalme, mfalme umevaa nguo vizuri, hakuna hata sehemu inayoonekana ya mwili, huku wakijua kabisa kwamba hali sio hivyo. Kwa hivyo kwa sababu zao tu, sababu tumbo ni sababu mojawapo, sababu tumbo ndo kubwa, watu wanataka, hawatabiri. Unajua watu wengi kwa nini huwa wanakataa mabadiliko? Panapotokea mtikisiko, Mabadiliko huwa haieleweki, huoni mbele. Kwa hivyo hujui kutakuja kukaa hivi, mimi nitakula zaidi ya sasa. Kwa hivyo na ndio wanaomzongazonga na kumwambia mzee usiondoke. Tuliona hali ya Zimbabwe. Mugabe pia watu walimwambia mzee usiondoke. Mzee anawaambia jamani, nimechoka mimi. Wanamwambia usiondoke mzee, hali itakuwa mbaya. Kwa hivyo tunachokiona pale, actually unazungumzia Omdurman. Omdurman, vuka daraja kwenda pande zote kutoka Khartoum. Ukivuka kwenda ule upande mwingine unakwenda Omdurman. Lakini kuna pande nyingine mbili hapa Khartoum. Uende kokote, mkate, bei ya kupandishwa mkate mpaka ikazua lililozuka. Mimi huwa nasema siku zote ni visingizio. Kote huku huwa kamepanda ka petroli, ama mkate umepanda bei, ama Sudan umepanda mkate. Wakaanza wananchi wachache, nadhani hata Bashir alisema hawa achana nao. Ni kama hapa kuna kiongozi mmoja hapa Tanzania zamani alikuwa ananyanyuliwa sana, halafu polisi wakawa wameanza kutaka kumdhibiti. Mwalimu akawaambia wacheni, atanyanyuliwa, wanyanyuaji wabebaji wakichoka watamshusha.
Mwacheni.
Alishashushwa. Sasa hivi yuko ameshashushwa tayari. Kwa hivyo nadhani Bashir alikuwa anasema hawa watu wanaodaidai vimaandamano vya mkate vitaisha. Nakumbuka siku za nyuma yeye na marehemu Muammar Gaddafi walikuwa wanafanana kwa kitu kimoja, kutoa bakshishi kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nilitegemea hali ingekuwa bado nzuri, mikate ingepunguzwa bei au angekuwa nagawa asubuhi, ingekuwa tena hakuna kununua mikate. Kwa sababu kwa Gaddafi tuliona hiyo. Kwa Gaddafi sio mikate tu. Kwa Gaddafi ilifika mahali kijana vijana rijari mkitaka kuoa, una posa nini, kuanzia posa ni bure.
Barobaro.
Unapewa pesa unakwenda kuoa. Lakini wananchi huwa hawawezi kuishi kwa bakshishi, kwa vizawadi namna hiyo. Wananchi wanataka kujitawala, wananchi wanataka uhuru. Hamna kitu kinaweza kumtibua mwananchi kama kumminya uhuru wake. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri Al-Bashir kitu, kuna bahati mbaya, kabla hatujatoka mjadala wa Sudan, watu wengi wanaotoka magharibi wanataka Al-Bashir ang'olewe. Na utaniuliza wanaotoka magharibi watamng'oaje Al-Bashir? Ndio wanaongeza ugumu wa maisha. Wao kuongeza ugumu wa maisha lengo lake sio, nakumbuka siku za nyuma walipiga kabisa. Khartoum ilipigwa, kiwanda cha kemikali pale ambacho sio kemikali za kivita, kilipigwa kikasambaratika, kikaharibu sana uchumi, kwa sababu kilikuwa ndio kiwanda almost pekee katika ukanda wetu kwa kemikali muhimu zilizo nyingi. Wameendelea kuipiga Sudan kwa vikwazo vya kiuchumi, kwa vikwazo vya namna hii, vikwazo vya kuingiza mizigo. Kwa hivyo ikawa mafuta, kumbuka mafuta sasa hivi foleni ndefu kwa ajili ya kupata petroli, dizeli na mafuta ya taa, hii mnaita kerosene. Kwa hivyo hao wa magharibi, iwe ni Marekani au Ulaya, wanaendeleza kuminya uchumi uzidi kudorora kwa lengo la kwamba aweze kunyosha mikono aachie. Mimi mtu wa Afrika na mtu ambaye naijua sana Sudan, navyoiona Sudan, akiondolewa Al-Bashir kwa mtindo wa Mugabe, ndio bahati mbaya watu watanishangaa, Kibamba anazungumzia haya mapungufu halafu kama anamtetea Bashir. Mimi nataka niseme salama ya Sudan itatokana na utaratibu utakaowekwa na African Union AU, kama wakiamua wajiwekee meno hata ya bandia kidogo AU na IGAD. IGAD ndio haswa, kwa sababu IGAD yenyewe inashughulikia nchi chache na imeshughulikia, ina uzoefu. Akina Mahboub, katibu mkuu wa IGAD, wameshughulikia migogoro mikubwa kuliko huu. Wameshughulikia mgogoro na wanaendelea mgogoro wa Sudani ya Kusini. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba hivi vyombo viwili na imani navyo sana viige tu, wazungu wanasema kuboro leaf, waige toka ECOWAS. ECOWAS hali ilipokuwa mbaya Gambia, walimwambia Profesa Jammeh kwamba Profesa Jammeh, sasa tumeridhishwa kwamba wewe uongozi umekushinda na uchaguzi umeshindwa, kwa hivyo unaondoka uondoke.
Alhaji Profesa
Jammeh akafuafua dafu akamwambia tunakuja sasa kwa ndege za kivita. Jammeh akaamua kuondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Bashir angeamua, sio utaratibu wa kawaida sana. Chama kikishakuteua, yeye ndo alibembeleza chama kimteue. Na wale nilizungumza wale tumbo walimteua kwa kutaka waendelee kula, lakini nadhani yeye anaweza kabisa kama mtu binafsi akaibuka akamwambia, jamani chama, nimetafakari, naomba nisiwe tena mgombea wa mwaka 2020 mwakani tu, naomba mimi niwe kama baba wa taifa, nitangaze sasa hivi kwamba sigombei tena. Nyinyi teueni mtu, halafu mimi niongoze vyombo vya uchaguzi, tume ya uchaguzi na nini, niziagize zianze kuandaa uchaguzi na hali ya hatari niiondoe, ili mikutano ya kisiasa ianze kufanyika.
Al-Bashir anatakiwa kuwa custodian, anatakiwa kuwa mlezi wa hali ya sasa kuelekea uchaguzi, sio yeye mgombea mmoja wapo.
Francis Daudi, tuachane na haya ya Sudan ambayo tunaamini bado yana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kuchambuliwa.
Ndio. Ndio.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila Kabange hatimaye sasa anaonekana arejea tena katika siasa za nchi hiyo baada ya kustaafu kumkabidhi kwa hali ya amani na utulivu kwa mara ya kwanza rais mpya Felix Antoine Etienne Tshisekedi wa Mulumba.
Ndio.
Kurejea kwake kumeanza kuleta hofu, watu wanasema huenda akawa anataka tena kurejea katika nafasi ya waziri mkuu.
Ndio. Ndio.
DRC inaweza ikathubutu kulifanya hilo wakati huu ambako bunge lina watu wengi kutoka upande wa Kabila?
Inaweza kuthubutu kufanya hivi. Na haya yanatokea zaidi kwenye nchi zetu za Afrika. Unajua kuna kitu kinaitwa political culture, ule utamaduni wa Afrika. Wakati Kabange Joseph Kabila anaingia madarakani alikuwa na umri wa miaka 29 tu. Na unajua pia siasa kama za Kongo ni siasa zinazofanana, ni karibia sehemu zote, kwamba uraisi hauwi taasisi, bali rais anakuwa ni mtu na kipindi chote anachokuwepo anahakikisha sio kukaa tu na kuhudumia watu, hapana, anakuwepo kuhakikisha pia anaendelea kujijenga zaidi na kujiimarisha zaidi. Lakini wakati mwingine pia urais huu wa Afrika, wa viongozi wa Afrika umekuwa ni kudhibiti pia watu wengine ambao wanaingia wanataka kujaribu kupambana na rais anayekuwepo madarakani. Kabila alichanga karata vizuri kabisa. Wakati wa uchaguzi ule niliandika makala moja na nilishambuliwa watu, nikawaeleza kwamba Kabila hawezi kutoka kabisa uwanjani. Unajua kuna msemo mmoja wa Kiswahili kwamba mziki unapokuwa umekolea vizuri, ndio wakati sasa mchezaji unatakiwa ukae sasa pembeni uangalie na wengine wanachezaje. Ukiona watu wanashangilia sana inabidi ukae pembeni. Kabila sifikiri kama alipenda kuwa nje ya urais. Kabila kwanza kitabia na jinsi siha yake ni mtu mmoja mkimya, mtaratibu, lakini ni mtu makini sana, lakini pia ni mtu mjanja sana. Kwa hiyo baada ya wakati wa uchaguzi ule ilionekana wazi Fayulu ambaye alikuwa anaungwa mkono na kanisa Katoliki pamoja na watu wengine wa Mashariki alikuwa yuko tofauti sana na Kabila. Lakini Felix Tshisekedi alikuwa anaonekana kama ni mliberali. Wakati aliposhinda tu uchaguzi akasema kwamba Kabila sio adui, ni political partner, ni rafiki wa. Kwa hiyo mimi nikaona tu hapa kwa vyovyote vile kuna hali ya kubadilika. Felix hajaangalia yale yaliyomtokea baba yake Etienne Tshisekedi, lakini ni wakati sasa siasa wakati wote inaweza ikabadilika. Kabila asingeweza kukaa nje kabisa ile political scene ya Kongo kwa sababu kwa vyovyote vile anatamani bado kuendelea kuwepo, ndio tabia ya viongozi wengi wa Afrika. Kwa hiyo wakati huu utaona chama chake cha FCC, ule muungano wa vyama vile wa FCC umechukua nafasi kubwa, lakini juzi tu katikati ya wiki aliwaita wawakilishi wote kule shambani kwake nje kidogo ya Kinshasa kuongea nao na kuwapa kiapo cha utii kwake.
Muungano Kinshasa.
Sasa utaona yeye sio waziri mkuu, sio rais, lakini amewaita na kuwapa watu kiapo cha nani. Na jana amekutana na wabunge wote ambao kiukweli ndio watakaenda kuamua waziri mkuu awe nani. Na kwa vyovyote vile waziri mkuu atatoka katika ule muungano. Kwa hiyo naona anaweza kurudi. Na sheria za Kongo sasa bahati nzuri zinamruhusu baada ya kuhudumu hivi vipindi vyake ana uwezo kuja tena 2023. Kwa hiyo namuona Kabila kama anaweza kurudi. Kwanza umri, unajua kwa Afrika kijana kuacha uongozi ni kitu ambacho hakipo. Afrika tunaamini kwamba mzee ndo anaweza kunani. Sasa wakati huu umri wa Kabila unamruhusu kabisa 2023 kurudi tena. Na amefanya pia kikao cha siri na Felix Tshisekedi kukubaliana.
Mara mbili. Kibamba, umegusia wakati tunazungumzia Sudan kwamba ungependa Omar Hassan al-Bashir akae kando apate heshima ya kuwa baba wa taifa. Wengi waliona alichokifanya Kabila ni kama anataka kupata hiyo hadhi ya baba wa taifa. Mrejeo wake huwa kana kwamba anataka kurudi tena, unaweza ukaweka dosari katika jambo zuri ambalo alilifanya.
Nadhani kwa wanaotazama mambo ya siasa kama yanavyoonekana ukiona blue unachukulia blue. Kabila hajawahi kuwa na mpango wa kuondoka Ikulu na Kabila hajatoka Ikulu. Kwanza niwakumbushe kwa mambo yanavyoonekana moja kwa moja, Umepita muda gani tangu tumemchagua rais wa Kongo na hakuna serikali mpaka leo?
Wiki 4 sasa.
Hakuna serikali. Kwa hivyo hajawahi kuwa na nia ya kuondoka na hajaondoka. Na niseme bila kumuonea wivu Felix Tshisekedi. Felix si mwamba kama baba yake. Unajua kuna wakati unaweza ukarithi, viongozi wa siasa wanadhani unaweza ukarithisha siasa kwa mwanao. Wako watu ambao ni jembe, lakini jembe wewe.
Wewe.
Mwanao, wanao wanaweza kuwa majembe kwenye biashara, hata biashara unaweza ukaziacha bado zikadondoka. Kwa hivyo ninachokiona mimi, Kabila kama walivyo viongozi wengine, hataki kutoka Ikulu. Kwa bahati mbaya Afrika ina namna nyingi watu kubaki Ikulu. Hata katika nchi zetu hizi za kawaida hizi unamkuta kuna rais mmoja alishaondoka miaka mingi, lakini karudisha mguu Ikulu, ndio anayetoa ushauri wote. Huyu mwingine amekuwa kama ni kuendana na mapigo ya yule mwingine. Na ukijiuliza sasa anayeongoza hapa ni nani, unakuta mliyempigia kura yani anashindwa tu kuambia jamani, yani kuna msaada napata. Kwa hiyo Kongo, Kabila alikuwa na nia moja, alikuwa anataka awe aendelee kuongoza, ndio maana alimchukua Felix. Felix ni kijana mdogo zaidi, uzoefu wa siasa hana.
Hana.
Baba yake alikuwa jembe sana la kisiasa, alikuwa ni mtu ndo anayejua Kongo inataka nini. Lakini huyu mtoto yani hata katika kuwekwa awe kiongozi wa chama aliwekwa kama urithi wa msiba. Ile mirathi ni mirathi kabisa.
Mirathi.
Na ndio maana vyama vyetu vya siasa kwa kweli ningetamani tungenyosha. Mimi natembea nchi nyingi za Afrika, natamani wanipe kazi ya kunyosha sheria za vyama vya siasa ili ziache kutoa vyama vya siasa kama mirathi. Mirathi chukua nyumba na mbwa na paka, lakini vyama vya siasa vichukuliwe kama taasisi. Kwa hivyo Kongo, nikifupisha, naiona Kongo imerudi kwenye mgogoro. Nilikuwa natamani Kongo ambayo Kabila kwa mara ya kwanza anaifanya Kongo ikabidhi madaraka kwa amani, lakini mpaka hivi leo ninavyowaambia nimeshapoteza hayo matumaini, kwa sababu namuona Kabila vitu viwili vitamzuia. Namba moja, Kabila anataka kubaki kulinda mali zake. Kabila na mkewe sasa wana kampuni kubwa 29. Kampuni moja thamani yake inaweza kuwa tunazungumzia nusu ya Acacia, makampuni ya madini ya kutoka Ubelgiji. Kabila na mkewe ni wanahisa wa moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani Kabila anajiuliza, hivi ninavyoondoka halafu inakuwaje? Hivi inakuwaje kwa mfano? Yani hilo swali linamtatiza. La pili ambalo hilo ningeweza kumuunga mkono, kwa kuwa Kabila kama alivyofanya Mugabe hakuwa na nia ya kuanza kuandaa mtu wa kumwachia madaraka mapema, kwa kuwa si alikuwa hana nia ya kuondoka kama Mugabe alivyokuwa hana nia. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanamchokoza kujaribu kuanza kupata umaarufu ilikuwa ni kosa, unaondoka katika uso wa dunia. Inaweza isiwe Kabila hakufanya sana mauaji, lakini mzee Mugabe naye hakufanya sana mauaji, lakini alikuwa anakushughulikia kwa namna yoyote ile. Simba Makoni katika Zimbabwe alikuwa ndio mtu alikuwa awe rais sasa wa Zimbabwe. Alikuwa ndani ya chama cha ZANU PF, alishughulikiwa. Yule mzee anajua kushughulikia bwana. Amefutika kwenye uso, hawezi kurudi tena kwenye siasa. Kwa hivyo nikirudi Kongo ni kwamba Kabila alishindwa kuandaa huo utaratibu wa kuweza kusema chama chake kiandae. Na bahati mbaya sasa chama chake, Kabila hajawahi kuwa na chama imara. Chama kake ni ndo hizi ninazosema, yani tujiofisi kaduka ka frame. Yale yale ndio yaliyompata Joyce Banda Malawi. Tukiwa kwenye uchaguzi Malawi, Joyce Banda amepata urais, hakukiimarisha chama. Ofisi ya chama cha Joyce Banda ilikuwa na fremu ya duka moja, wakati huyu ni mgombea wa urais na ni rais ambaye anamaliza muda wake. Kwa hivyo nitaka kusema kwamba bahati mbaya analinganisha, kwa sababu haya mambo hayajatokea Kongo tu. Ninavyoiona Kongo leo, Kabila ataendelea kuongoza ikulu hata asipokuwa waziri mkuu, hata asipokuwa waziri mkuu, lakini namuona akipoteza kabisa ile soni ambayo wengine huwa mnaita aibu, ila kwa mtu ambaye ni rais mpaka sasa ni rais, huwezi kusema aibu, tutumie soni. Anaweza kuamua kuacha soni, akaamua awe waziri mkuu kwa lengo moja tu la kwamba aendelee kuiongoza ikulu, kwa sababu akiamua kuwa waziri mkuu, sheria na katiba inaweza kurekebishwa Kongo kiasi kwamba kukawa Kongo inaongozwa na waziri mkuu mwenye nguvu. Baada ya hapo muhula ujao 2023 ataamua kuingia kwenye kinyang'anyiro kama kawaida.
Francis, muda wetu umetukimbia sana kwa nukta chache.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukamshuhudia Kabila akirejea tena kama rais kama ambavyo Kibamba amedokeza hapa, kwa sababu tumeshuhudia Urusi Vladimir Putin kuna wakati anakuwa rais, kuna wakati anakuwa waziri mkuu, anarudi tena.
Ndio. Na Nedved.
Israel pia.
Hata na Nedved wanapishana.
Exactly, hata Israel imetokea.
Inawezekana kwa sababu unajua, ukitaka kujua pia mwanasiasa angalia pia na makuzi yake. Kabila ni mtu ambaye amekulia hapa Tanzania. Kwa bahati nzuri akina Deus nafikiri walimuona akisoma huko Mirambo na sehemu zingine. Alienda msituni akiwa na miaka 25 hivi nafikiri. Vikao vyote vilikuwa vinafanyika hapo Kunduchi Mtongani. Alienda kule. Kabila hajui Kilingala, hawezi kuzungumza Kilingala. Anazungumza Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Sasa utajiuliza nchi ambayo rais unaenda kuongoza bila kujua lugha ile ya watu wa kawaida. Kwa hiyo utaona yeye ni kijana wa mjini zaidi. Tshisekedi Felix ni mtoto ambaye amekulia Ubelgiji. Maisha yake yote yamekuwa ni maisha fulani ya tunaita sisi vijana tunaita maisha ya bagabaga hivi. Lakini Kabila ameshika mtutu wa bunduki, ameingia msituni, anajua kila kitu kinachoendelea, ameshiriki kwenye vikao vingi, na mwisho wa siku ni kwamba watu wengi hawakuamini kwamba na miaka yake 29 ataweza kuiongoza Kongo. Lakini ameweza, na kipindi kichote cha miaka 18 amegubika siasa za Kongo. Kwa hiyo naamini ataendelea kuwepo kama ambavyo Deus amesema.
Muda wetu umekwisha kabisa. Kwa sekunde 30 Kibamba na 30 Francis Daudi. Kuanzia Jumatatu tutakuwa tunazungumza nini kuhusiana na Nigeria?
Hadithi isiyojulikana. Kwa sababu kwa haraka haraka moja, Mzee Buhari anataka kubaki. Na tatizo ni la kikatiba. Na mimi katiba kama unavyojua, kila siku naongea katiba, katiba, katiba. Katiba za Afrika zingeamua kuweka ukomo wa aina mbili. Ukomo wa vipindi, ndugu Nurdin, ukishashika urais miaka 5 ukaomba tena 5, basi maisha yako huwezi, kama kwetu hapa. Lakini tunachokosa hapa hata hapa kwetu ni ukomo wa umri. Mzee wa miaka 80 bado unaendelea kushindana na vijana. Ndio maana mzee huyu Buhari ametangaza naye nusu hali ya hatari, kwa kuwa amesema jeshi, ameliagiza jeshi na polisi washughulikie kwa nguvu zozote zile mtu atakayeleta za kuleta. Sasa hatujajua tafsiri kuleta za kuleta maana yake nini.
Francis Daudi, tumalizie na kwa sekunde 30.
Naona wazi kwamba hali itakuwa ni mbaya. Maeneo ya Maiduguri tayari kumekuwa na fujo kubwa sana, lakini maeneo yale ya kaskazini ambapo tunatarajia kura nyingi zipigwe, kumekuwa na watu wengi waliojitokeza zaidi. Unajua, baada ya uchaguzi kuahirishwa, watu wengi walifikiri kwamba turnout ya watu kwenda kupiga kura ingekuwa ndogo. Lakini maeneo yale ambayo Abubakar Atiku amefanya vizuri sana kulingana na tafiti mbalimbali, wapiga kura wamejitokeza wengi sana, na maeneo pia ya Lagos. Kwa hiyo naona Jumatatu tutakuwa tunazungumza story nyingine kabisa. Buhari kama alivyosema Deus atang'ang'ania, na msemaji wa chama chake amesema kwamba kama uchaguzi hautakuwa huru na wa haki, Buhari hatatoka. Lakini kwa vyovyote vile inaonekana wazi wazi kwamba mshindi atapita kwa kura chache sana kati ya hawa wawili. Lakini wagombea wako 73 na watu 12 jana wameamua kumuunga mkono.
Wamebakia 61.
Yeah, wamebakia 61.
Naam, ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili. Nimekuwa na wazungumzaji ambao wanaijua zaidi Afrika, na ndio maana umeweza kuona masuala yote ambayo tumeyagusia Afrika hii leo: kutangazwa kwa hali ya hatari pale nchini Sudan, kabla ya kurejea kwenye siasa, hali kadhalika pia na uchaguzi kwa nchini Nigeria. Umeweza kupata dozi ya maana kweli kweli. Niwashukuru sana kwa kuwa nami hii leo. Nimekuwa naye Francis Daudi, yeye ni mwanahistoria na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia nimekuwa naye Deus Kibamba, mwana mpotevu, huyu ni mchambuzi wa siasa lakini pia mtatuzi wa migogoro barani Afrika. Naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Ben Mwang'onda, tukutane tena juma lijalo na kwaheri kwa leo.